Ah, binti, wewe unajifanya mjuaji sana kwenye hiki kijiji, si ndio eh? Na unajifanya kwamba wewe ndio unajua sana kutoa maneno ya huku kuyapeleka huku, kutoa ya huku kuyapeleka huku, na umbea umbea wako. Sasa kwa taarifa yako, nilichokupigia kipindi kile kilikuwa cha mtoto. Na tunasema nikusaidia mgeni wa kijiji. Sasa saizi hapa hakuna atakaye kusaidia. Tuko mtu mbili tu, yani mimi na wewe. Sasa leo nimekubamba sijakubamba? Wewe. Ah, unajifanya umenikimbia hapo, hata hujanikimbia. Kwanza umekimbia kwa mbio za kawaida, mimi nakutokezea huko huko unakoenda. Na kwa taarifa yako, safari hii lazima nikumalize, kwa sababu unajifanya mjuaji sana kwenye hiki kijiji na unatupa wakati mgumu wewe, unatupa wakati mgumu. Sasa lazima nikufuate huko huko uliko.
Kwa unachosema cha kweli.
Cha kweli kabisa, matatizo yao yapo kibao tu kijijini hapo.
Kiukweli mimi mwenyewe ingekuwa enzi zangu hapa mimi ya matatizo ningeyatatua, lakini kipindi hichi mimi mwenyewe nina matatizo. Yaani hapa kiujumla matatizo juu ya matatizo. Jamani. Yaani kuna muda mimi mwenyewe nafikiriaga sana hiki kijiji. Jamani. Hey.
Yashakuja tayari mengine.
Ya. Vipi wewe umeweuka? Ya, wewe Rose, wewe.
Rose vipi? Wewe?
Wewe. Ya.
Bwana Kobelo.
Oh, unaweza kaweuka yule.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni.
Ah, mdogo wangu Masuke.
Huwezi kuwa na mdogo kama mimi.
Vipi?
We dada wewe, sijui nikuite dada, sijui mama, ujue unazingua sana. Yaani matukio ambayo yanatokea hapa kijijini au sio? Alafu unawasupport yule mwenyekiti sijui na mganga Baisa. Ujue mimi nimemind siku ile exchange kwenye kikao. Si unajua? Yaani nimemind hadi nikasema huyu bibi kubwa vipi huyu? Au ni watu wanafanywa matatizo afu yeye anachangia mada kama hizi. Nyinyi ndio mnasababisha kijiji kinazama, alafu mnachekelea ndo watu kama nyinyi. Mimi siku ile nimekumind sio siri. Alafu nilikuwa natafuta chance tu siku gani nakuona yani. Sasa leo nimekuona, ngoja nikukanyage, alafu kama wewe mganga Baisa sijui mshikaji wako, sijui mtu wako wa karibu, huyo mwenyekiti si ndio shoga yako mnapaote usiku, ukamwambie vizuri.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Sikiliza nikwambie Masuke. Hivi kwanza, hivi Baisa kasha kukusaidia au bado?
Yeah. Baisa anasaidia nyinyi kina mama, anisaidie mimi ananijua Baisa.
Unajua kwa sababu gani mimi namshabikia sana Baisa? Mi Baisa kasha kunisaidia. Hapa nyuma hapa nilikuwa napatwa na matukio. Nilikuwa nachukuliwa hadi chupi za ndani. Chupi. Nikilala usiku nikiamka sina chupi. Naibiwa tu kimazingara. Ila Baisa alikuja nyumbani kwangu alinisaidia. Nyinyi mnashindwa tu kuelewa. Sawa, mimi sikatai. Mgeni wa kijiji alinisaidiaga. Enzi hizo Fatuma wangu alikuwa anaumwa. Siwezi nikamsema vibaya hata siku moja. Lakini sasa nisikilize nikwambie kwa makini. Baisa anakubalika hapa kijijini kwa sababu alivyoondoka. Tena unisikilize kwa makini mdogo wangu, sawa eh? Alivyoondoka Baisa, mgeni wa kijiji tulibaki naye. Kila kitu kilinywea, iwe mimea ilikauka, visima vilikauka. Na mgeni wa kijiji yuko humu humu kijijini kwetu, hajawahi kutusaidia kitu chochote. Ila angalia.
Bi sister, kwa hiyo Baisa wako yeye Mungu, nabii, swahaba, mtume au kwanza mganga gani mwenye minyota? Wewe una wapi mganga na nyota? Tena kazi vaa begani, yani kama mwanajeshi si koplo sijui meneja si meja sijui hata eleweki. Na alafu kingine sister yangu upoi.
Kwani mimi nikoje?
Wewe mtoto mzuri. Lazima watu wakufanye mazingira kwenye kijiji hiko waje watoto waondoke na chupa wanafanya yao na wale wale ndio kina Baisa mimi sijaona lakini naamini ndo wale wale. Katika kijiji hiki katika madada umri wako wewe. Yaani umewapita kwa uzuri, si unajua? Ndio maana kina Baisa wanakuja wanakufanyia uchawi uchawi wao, wanachukua chupa wanakuja wanaweka wanaondoka. Wanachukua sijui nini wanakuja wanaweka wanaondoka. Hapo hapo wanakutia kindumba wa kuchanganya akili unarudi tena kule kwa kina Baisa. Mganga hapa Bonsina tu asikwambie mtu, mimi nakwambia sister. Zingatia hayo ya kwangu.
Eti mimi mzuri? Umeshindwa kunitongoza tu kwenda zako huko. Na lolote?
Mgeni ni nani
Shika mkiwa. Oh, kindege kichokosa baba mama. Nani uboni huyu? Kwa kamuona kabisa kwamba yule Nyaminundu ndo rafiki yake. Mimi nimetoka kumwambia sio muda mrefu. Bwana, lile jamaa chawi. Nimempiga mawe tena nimempiga mawe japo hapa ndio kuna jiongelesha uongo kwamba kasema tucheze ili mradi limkatae. Kwamba mimi anisamini ndugu yake wa zamani toka enzi hizo. Leo hii analisamini Nyaminundu kaja juzi, hajulikani. Hata nikimwambia mamake unamjua nani? Hasa kwanza yule bwana kama yeye ana minundu vile. Familia yake inakuwaje jamani? Alafu dakika mwisho anashindwa kunisikiliza mimi, anafanya kazi ya kumsikiliza Nyaminundu. Namkuta naye, nimelizwa na mpenzi wangu, nimpe barua. Nimemkuta amekaa wenyewe wanakunana kuna na upele. Sawa. Boni kanikata. Na mimi sio kama siwezi kuishi bila yeye. Naweza sana. Na sio kama nashindwa mimi nikisema kabisa nifike Dar es Salaam. Mimi Dar es Salaam Gongo la Mboto na ndugu zangu, kwa sababu hata mama kipindi kile Bwa Kilachi nikaniambia ukifika Gongo la Mboto pale ulizia sehemu moja huko pa kuitwa Ulongoni chini. Na ndugu zangu mimi nikifika tu nauliza, jamani ni huko naweza nikaendesha maisha yangu, sio mpaka kijiji hiki. Yeye anavyoona siji mimi mwenye wa mjini. Mimi nikimwambia kule Gomsi, wanasemaga hivyo hivyo, si Gongo la Mboto huko Gomsi huko. Mimi na ndugu zangu. Wendi na wewe. Wewe umekuwa kama mwaka wa mikosi. Unaondoka kweli na unanijibu kwenye short kwenye simu. Kobelo sirudi. Kijiji kinosha. Ende monde. Ende. Nenda kulala mwenyewe jamani, yani mchana usingizi toka lini ukaja? Yaani kwanza mimi hapa mimi umri wangu mdogo nalizwa na mapenzi kama hivi. Wewe ndiye eti naye baada ya kukaa kuvumilia unakimbia uchawi. Ni bwana nianzishe maisha yangu hapa kijijini, nilime ndizi, nirudi kulima nyanya kama zamani. Hey, jamani. Ambeji tu bai. Nyaminundu.
Vipi?
Na wewe nani anayekukimbia? Ya.
Hapo mtoto vipi?
Wewe mwanangu una matatizo gani wewe? Mwanangu nimekukataa. Yaani unacholazimisha kwangu mimi unataka roho yangu? Maana kaa bonsi na nishakuachia. Cheusi mangala nini wewe? Jamani jitu la kale.
Afu wewe acha madharau ujue, uniachie Bonsina mimi bwana wangu.
Ndiyo inawezekana bwanako, maana ndugu yangu sio kwa kuniandama andama hivyo. Unachokitaka sikielewi, unachotaka.
Sema umesikia ule mkonzi hauja kutosha na nikukamata ujue bado unanifuatilia ujue mdogo wangu si unataka kifo sijui unataka nini yani.
Maana ndugu yangu hapa hata siku ile unachokitaka nini? Nilikuwa wewe usichana na mimi.
Oya sema wewe. We mtoto wewe.
Kwanza wewe mchawi, asiyokijua nini? Bonsina namng'ang'ania mtu ambaye mchawi. Wewe nishakujua umetengenezwa na mama mwenyekiti ambaye mchawi wa kijiji, ili mradi umgeuke Bonsina. Ndio maana unashobo sana na Bonsina. Wewe asiyokujua nani wewe Nyaminundu? Mwanaume mbaya wewe. Wewe kweli wewe. Maana nikisema upwiru na kukabako.
Fala wewe. Na nitakukamata mimi.
Kijiji. Kwanza mimi nahisi vile nipunguze mdomo, sijui nikimbie hiki kijiji, maana mimi nahisi ni kutoroka tu, yaani natoroka.
Oh, Sister Rosie.
He, Bunye.
Vipi dadangu?
Mwenzako vile najisemesha semesha hapa. Hivi Bunye, sijui vile niache umbea umbea, sijui niache kamdomo kamdomo, yaani wachawi bwana, mimi naona vile wameniandama.
Kwa nini dadangu? Na unajua kabisa kijiji hichi kilivyojazana na uchawi, na ukisema ufuatilie mambo ya kichawi, aisee unaweza kupungua hata mwili wako.
Nakumbuka juzi nilikwambia kwamba vile nataka kuongea na wewe Bunye, vile kuna tetesi vile nimezisikia. Kuna hapa kijijini kuna vijana wamekuwa na tabia ya ubakaji, ya wizi, ya kila ufuska hapa kijijini, lakini wewe ukiwemo. Karibu.
Asante Maketi. Habari za hapa?
Tunamshukuru Mungu, sijui nyie.
Ah, Mvua zetu zinatusumbua sumbua, tunapanda panda vimaindi mahindi vyetu na mvua hizi basi tunahangaika tu.
Si unajua tena tunapanda panda vikunde vimiogo. Nimeshinda shambani, kwa hiyo nimepanda panda vikunde.
Lakini zinakubali.
Kunde zimekuja vizuri sana, yani sana.
Eti
Ila mahindi tukuku wanamaliza.
kuku nao wanapatia hapo hapo.
Mtihani yani sio masiara.
Haya bwana Maketi.
Karibu sana udugu wangu.
Namshukuru Mungu Maketi, nimefika salama. Huu mguu wako. Nimekuja kwa mambo haya mawili. Jambo la kwanza kutaka kujua hali yako, maana toka tulivyoonana kipindi kile hatujaonana tena. Jambo la pili Mama Keti lililonileta hapa kuhusu yale mazungumzo yetu tuliyozungumza siku ile, ulikuja nyumbani tukazungumza ile issue yetu. Sasa hapa leo mimi nimekuja kukupa mrejesho Mama Keti kuhusu lile swala mwafaka uliopatikana hapa katika upelelezi na uchunguzaji wa madaktari, na ikagundua kwamba yule kijana alikuwa anatumia madawa mengi ya kulevya ikiambatana na sigara na bangi.
Juzi tulikuwa kwa kina Sesi. Kuna rafiki yetu akawa anaongelea kwamba kuna vijana hapa wanafanya hivi na hivi, ubakaji sijui hivi. Kidogo ukapita wewe ukiwa na wale rafiki zako mkawa watatu.
Yeah.
Alivyonionyesha ni wale vijana wenyewe, mimi nikasema mbona mmoja wapo vile namjua. Lakini tulivyokutana kule bondeni nikakwambia na shida vile ya kuonana na wewe. Nilikuwa nataka nikuulize kama ni kweli Bunye, naomba vile ujiepushe na hayo mambo.
Mimi kitu kama hicho Bunye kwa kweli sinaga, umeona? Niache kufanya mazingira yangu nifuatilie hayo mambo, afu ni wale ni mashikaji zangu tu. Huwa tukishatokaga kwenye kazi kila mtu tukikutana, tunaenda maskani kwetu tunakaa tunatulia tunapiga story mbili tatu. Lakini hicho kitu mimi dada kwa kweli sinaga.
Bunye, kama vile unajishirikisha na hayo mambo, vile naomba uache. Na kama hujishirikishi, basi naomba lile genge la wale vijana wa hapa kijijini kwetu achana nao, maana siku vile likitokea lolote na wewe utahusika.
Basi haina shida dadangu. Nimekuelewa na asante kwa ushauri wako.
Okay, sawa.
Ndio sina.
Mimi mwenyewe vile nilikuwa na shida nikwambie tu vile hicho hicho, lakini mimi pia nilikuwa siamini, maana Bunye wewe vile nakujua, yani ni kijana ambaye yani unaga mambo vile ya ajabu, lakini nilivyoonyeshwa nikasema nisikae kimya. Bunye ni rafiki yangu alafu hanaga hiyo michezo, nipate uhakika kama ni kweli, lakini kama sio kweli, okay sawa, mimi naondoka zangu mwana.
Oh, usijali bwana dadangu, mimi sinaga michezo. Basi poa baadaye.
Aya, pia naomba vile uachane na wale vijana.
Ah, okay, basi haina shida dadangu.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Mgeni ni nani mgeni?
Kuvuta vuta mabangi haya na masigara. Alikuwa anavuta sigara kwa wingi na bangi kwa wingi. Yule kijana alikutwa amefariki barabarani, anatoka damu puani na masikioni.
Mwenyekiti, bange, sigara ndio imemfanyia mjukuu wangu apate mauti.
Mama Keti, naomba nisikilize kwa makini. Sisi wenyewe japokuwa ni serikali, lakini sisi tunawasikiliza madaktari. Madaktari waliopima vipimo vya kila aina, maana hawajapima kipimo kimoja, wamepima vipimo tofauti tofauti, ndio wakagundua tatizo ni hilo hapo, na wao wakatupa mrejesho sisi kama serikali. Sisi kama serikali, nikiwepo mimi, ndio nakupa mrejesho wewe. Kwa hiyo Mama Keti, hakuna kingine chochote kilichosababisha kifo cha mtoto wako zaidi ya hicho.
Bange tuna sigara. Katwe mwenyewe unajua kabisa mimi mjukuu wangu ndio kila kitu katika maisha yangu na ndio naomtegemea katika maisha yangu.
Maana uchunguzi ulifanyika kwa kina. Nikasema sasa leo ngoja nije kukupa mrejesho wa hili swala. Ndio kilichonileta kikubwa hapa Mama Keti.
Sawa. Hata hivyo nilijitahidi sana kumkanya mjukuu wangu. Mjukuu wangu sitaki makundi. Mjukuu wangu sitaki uvute bange, sitaki madawa ya kulevya, hakutaka hata kunisikia. Utafanya nini?
Pole. Pole sana Mama Keti. Basi Mama Keti, kuhusu swala lako ndo mrejesho upo hivyo. Naomba amini hivyo. Endelea kufanya na mambo yako, acha mimi niende nikaendelee na majukumu mengine.
Nashukuru kwanza kwa kulifanyia kazi swala langu,
Sawa Mama Keti, usijali, tupo pamoja.
kwa sababu nilikuwa sijui chochote kinachoendelea.
Tupo pamoja.
Sawa.
Aya, siku njema.
Mgeni ni nani mgeni?
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni?
Ah, mama mwenyekiti huyo. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, vipi hali?
Safi, habari za nyumbani?
Namshukuru Mungu. Umetokea wapi mwenyekiti?
Ah, Mafatuma. Nimetoka hapo kumwangalia mfiwa hapo, kumpa pole mama Keti. Hivyo sasa hivi narudi zangu nyumbani kupumzika.
Ndio.
Vipi na wewe umetokea wapi?
Ah, mimi nimetokea nyumbani kwangu na hivi naelekea sokoni, naenda kutafuta mazaga ya gengeni. Sinajua tena.
Ah, wewe tena. Genge lile kila siku unavyolijaza unalijaja tu, unazidi kuliongeza.
Nakwambia ni hatari. Sasa mama mwenyekiti.
Mama mwenyekiti, shikamoo. Shikamoo.
Marahaba.
Mama Fatuma, shikamoo.
Marahaba.
Mwaba.
Wabaha.
Haya. Haya, naenda kidogo kwenye mpilika pilika.
Tunaye Mbeya. Tuendelee na mambo yetu. Sasa hapa mama mwenyekiti, kama kawaida shoga yangu unavyonijua. Nasikia huko mambo yanaendelea kuwa moto.
Samani Mafatuma. Unajua mimi nakuheshimu. Tabia yako kusanya kusanya kwa habari kuniletea mimi unanichanganya akili yangu. Umeshaanza tena kuniletea habari zako. Mimi sitaki nakwambia.
Ah, sikiliza nikwambie mwenyekiti. Amna, basi we nimeshakufanya kama shoga yangu, mama yangu.
Mafatuma, naomba uishie hapo hapo. Habari zako mimi nimeshachoka nazo. Hapa kijijini kila siku wenu wanakufanya chawa wake, wanapewa habari huko nazileta hapa, wanapewa habari nazileta hapa. Mimi sitaki.
Umbea umbea. Sio
Maneno maneno yako mimi sitaki Mafatuma, nakwambia.
yale maneno mimi siwezi tena.
Mafatuma, uko napoenda huko, ukikutana na vijana wale kina Chajelo wale, naomba unitie waje nyumbani, sawa?
Aya, zimefika. Yaani mimi najifanya mwema hapa kwa mwenyekiti, nionekane mwema kwa wanakijiji. Sasa naonekana mnafiki, mara nizodolewe, siku ile kanizo. Jamani, inabidi nijifunze maana yani nimechoka mwenyewe, sijui najionaje. Aha, bora nilivyowaona. Kwema jamani.
Kubwa, shikamoo. Kwema.
Kwema, shikamoo.
Maraba maraba, mjambo.
Tujambo.
Jamani, bora nilivyowaona. Na salamu zenu kutoka kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti wetu wa kijiji.
Kuna nini tena bwana?
Anasema hivi, muda huu tunaongea, nendeni kwake. Ana salamu zenu.
Nyumbani kwake. Ah, basi sabi mkuu imeisha hiyo.
Inabidi twende huko.
Basi haina shida.
Poa poa. Nataka tuambie nini kwanza?
Oh, kwanza mwenyewe nafikiria ndugu yangu hapa wenyewe.
Sije ndo zile kodi za siku ile. Au zile kodi mwanangu ulizotoa ndo kile pale chuma.
Na chuma kile pale. Mapepe yako kukimbia kimbia ndugu yangu na kuzaba makofi.
Chuma kinapumua kile pale.
Tulia, acha mapepe tu tukamsikilize.
Inabidi kutulie.
Unaita mapepe tena.
Namna kukimbia mtu.
Bi mkubwa, shikamoo.
Kubwa shikamoo.
Maraba, maraba. Vipi kwema?
Kwema.
Kwema.
Habari za mlipotoka huko?
Wazima tumeitikia wito bwana mama.
Wazima huko.
Unaona kama mna wasiwasi sasa siwaelewi.
Hamna mkubwa.
Ni watu wa matukio nini nyinyi?
Hamna bwana.
Sasa mimi nimewaita nataka niwaagize kule juu kwa mtendaji kule. Mumkute yule mtendaji, mumpe huu mzigo na hii barua. Vyote hivyo mkabidhi mtendaji. Mumkabidhi mwenye mtendaji, lakini
Ah, bi mkubwa imefika hizi.
Zimefika hizi mkubwa.
naomba muende basi.
Basi imeisha. Oh, nimeogopa ndugu yangu.
Oh, so wewe tu.
Hii.
Kwanza
Oh, kama vipi tunapita nao unajua wenyewe. Wenyewe kuna mapochopocho kibao kwanza huko.
wewe mwenyekiti mwanangu utatafuta noma.
Sasa mbona noma nini haina noma wewe.
Ah, wewe mwenyewe nimeogopa zile noma za siku ile zile.
Ah.
Nijua leo kanichapa usiku, leo ninamwosha moto. Huyo Rozi utanijua leo, menichapa mchana leo nakufuata leo. Wewe Rozi utanijua leo, umenichapa ufana leo utanijua leo. Wewe Rozi utanijua leo, menichapa mchana leo nakufuata leo. Wewe Rozi utanijua leo, umenichapa ufana leo utanijua leo. Kanichapa usiku leo ninamwosha moto. Huyo Rozi utanijua leo, menichapa mchana leo nakufuata leo. Wewe Rozi utanijua leo, umenichapa ufana leo utanijua leo. Wewe Rozi umeishawa sana, una shepu kipa, nimekufuata leo. Wewe Rozi nimekuja leo, nijikuta mjanja na leo nimefika leo. Wewe Rozi nimekuja leo, kanifuata mchana na nimekufuata leo. Wewe Rozi nimekuja leo, nijikuta mjanja na leo nimefika leo. Wewe Rozi nimekuja leo, kanifuata mchana nasema nimefika leo.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi